Muhimu ni usingoje kitu ikujie, unaenda unaitafuta.
Unaitafuta.
Kwa sababu mtu ana respect mtu ako aggressive na craft yake.
Yeah, it's true.
Hi guys, my name is Maureen Kanja and you're watching Mseto East Africa.
Si unajua kama kawa ni Balulu the Icon na unacheki Mseto East Africa.
Siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Don Tawamo hapa.
Mbali na Don, tuko pia na one of the finest DJs we have katika taifa letu. Ijapokuwa hayuko based in Kenya, but ameweza kubeba bendera ya Kenya na mwenge wa Kenya vikubwa sana kwa njia kubwa sana kupitia kile ambacho anakifanya kama DJ.
Yes. Yes.
Naomba achukue fursa hii pia kuweza kujitambulisha kwa msikilizaji.
Asante sana kwa the intro. Umeniweza hapo.
Yes.
Shukran, shukran.
Yeah.
Yes. Asante Mseto. Mimi naitwa DJ Shinski, kutoka all the way from Texas. But mimi ni Mkenya kabisa.
Okay.
Yeah.
Bro, ulijipataje Texas?
Ah man, by luck. By luck.
Eh.
Ilikuwa by luck. My mom alishinda hiyo green card.
Ah.
When I was nimemaliza high school, wakatupeleka si wote huko.
Eh. Ah. Halafu passion yako ya muziki.
Passion ya muziki I think ilianza kutoka kwa mtoto.
Aha.
Na nakumbuka mama alikuwa ananiambia kila saa nasikiza mtu muziki nacheza na furahi.
Aha.
So I think hiyo pia my family wanasikiza muziki all the time.
Aha.
My sisters, my parents, kila mtu anasikiza muziki tu. So I think hiyo environment ilinisaidia kukuwa DJ.
Okay. What did you do to make your art, your craft outstanding? Kwa sababu wako madj wengi sana, lakini hata ukienda kwenye YouTube ukitafuta DJ, ukitaka mix kuenjoy muziki, umetulia nyumbani na washikaji, jina lako linakuja kwanza. What did you do to stand out?
I think ni kuwa consistent na pia kuelewa vile muziki inafaa kuchezwa as far as mi napenda when I play music, napenda vile ina tell a story. Lazima useme okay, hii tunakupeleka hapa kutoka mwanzo hadi mwisho, but inafaa kuwa like a story, yani inafaa inakufanya una feel something from the beginning to the end.
Okay. Okay. Don?
Yes. Kuna kitu umesema, kwa sababu tukihesabu tulikuwa naongea hapa kabla ukuja, tulikuwa nasema when ukianza kuhesabu madj tano bora nchi na East Africa, wacha hata nchi Eastern Central Africa, yani unatokea hapo.
Yes. Yes.
So kuna kitu umesema consistent.
Yeah.
Na I think kuna kitu pia tulikuwa tunasema juzi, practice. Hata Ronaldo yani practice kila wakati, kila wakati.
Yes.
Sijui nini utaambia kwa sababu kuna madj wengi sana nchini ambao wanakuangalia sana.
DJs wa Kenya wako wengi na wako noma sana. Mi nime hands up to Kenyan DJs. Wako noma sana. And I think sasa ni ile for me kitu imenisaidia sana tu hiyo ni kuwa consistent and also trying to ku break barriers. Kuona pali hapa sitaki nikae hapa tu consistent, niko tu hivi.
Yes, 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 yes.
I break the next level, niende kwa next level, next level. And hiyo inahitaji ukuwe at least ukuwe na aggressiveness. Unakuwa tu aggressive, unaenda unafanya
Yes.
Yeah.
kama unataka kwenda kwa club, hii club imeshika na hujabukiwa, but enda kwa hiyo owner
Yeah.
Sikiza.
unaongea naye.
Muhimu sana. Hebu rudia hapo, rudia hapo. Rudia hapo. Muhimu sana.
Muhimu ni usingoje kitu ikujie, unaenda unaitafuta.
Unaitafuta. Thank you.
Unaitafuta. Unaenda hapo kwa club unamwambia mimi ni DJ, acha nipate 30 minutes tu nicheze.
Hata kama ulipwi.
Uone. Silipwi. Nipate 30 minutes nicheze.
Ah.
Akikataa kuja the next day, akikataa kuja the next day, hadi akubali. Sema huyu mtu amenisumbua sana.
Yeah. Wacha nimpe nafasi.
Nipate nafasi. Kwa sababu mtu ana respect mtu ako aggressive na craft yake.
Yeah, it's true.
Very true.
So
It's very true.
Kwa sababu huwezi omba mtu mara tatu nne kabisa akata.
Akata.
Atataka hata atakuwa curious.
Atakuwa curious, mbona mtu anakuja kila saa hapa?
Ni kauli ambayo nishaisema sana hata kwenye kipindi changu cha TV cha Mseto kwamba unapobisha, unaweza bisha mlango ukakosa kufunguliwa. Ukiona mlango haujafunguliwa, bisha dirisha. Usipofunguliwa, jaribu hata kupita kwenye paa. Lakini kitu kimoja ambacho ni cha msingi ni kwamba mtu yote ambaye yuko ndani ya hiyo nyumba unaobisha, ile kelele itamkera. Kuna wakati itabidi tu, acha ili anitoke, acha nimsikize.
Very true.
The moment anakupatia time ya kukusikiliza, make sure kwamba those few minutes you have, make sure you make good use of this, kwa sababu first impression is everything. So the first seconds, kama wewe ni msanii, ngoma yako sekunde 7 za kwanza zinafanya mtu either aendelee kusikiza au apige next. Kwa hivyo make sure kwamba the first seconds unapata una Jieleza vya kutosha.
Yes.
It's very important. Nimependa jinsi ambavyo umeeleza hiyo point yako, kuwa aggressive. Kuna wasanii wengi sana mimi naweza kuambia kwamba wamekuwa wakinitafuta kwa muda mrefu sana, lakini unaona ile aggressiveness mpaka unapatia mtu nafasi kwa sababu unaona kwamba kuna kitu fulani ambacho ni tofauti.
Kabisa.
Very true. Na swali ya mwisho ningetaka kuuliza, it's about branding.
Yes.
That's been also another thing that most DJs or artists are struggling with. Inafika sasa kujibrand inabidi mtu ataka kuwa kama wewe.
Yeah.
Sasa anatoka kwa line yake. What will you advise about many artists and DJs down there when it comes to brand? Because umejibrand, bro.
Ah, asante, asante.
Umejibrand, bro.
Yeah.
Yes.
Branding kujangi natural, but ni ile lazima ujifundishe mapema, especially kama in this entertainment industry. Unajifundisha how to brand because branding is everything.
Yeah.
Utapata kuna mtu ako na brand kubwa lakini labda hata kazi yake iko hivi, lakini kuna ule kazi yake iko mzuri sana, branding iko chini.
Iko chini.
Huyo ana branding hatapata kazi. So branding is everything. Naona you have to be able to squeeze ya social media sasa kwa mtandao, lazima kuwe na resume.
Yes. Yes.
Na when I was saying resume ni hiyo CV ni content as far as like mtu akikuja kutafuta anajua una stand for nini, what's your content, what's your skills, hizo passions zote, they want to know everything about you. So lazima ukuwe na post kila siku na unaonyesha watu mimi nafanya hivi.
Okay.
Kama ni DJ, weka ka mix kadogo tu hata 30 seconds una mix hapo, unasema mimi nafanyanga hivi kazi.
Okay. Ah.
Ngoma mpya ikitokea, wewe kwa kwanza kuiweka kwa mtandao, unaimix, just a
Eh. Ah, okay.
Nice.
lot of content, una post kila siku, unaonyesha watu your professionalism,
Ah.
Yes.
unajicarry aje, unajivaa aje.
Ah.
Hata pia kujivaa pia inasaidia. Unajua nimenotice pia
Luku ni kitu muhimu.
Ndio hiyo. Bro, tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Luku, umesikia ma DJ na wasanii?
Yaseme yote.
Luku is good. Branding inakuja pia na hiyo luku, how you look, eh?
Look inasaidia sana.
Uh-huh.
Usiende tu kwa club tu unakaa tu hivi lazima unakaa mtu wa maana.
Yeah, very true.
Yes.
Like umevaa safi and unajipresent vizuri and hata pia vile unaongea na watu as far as communication, unafaa kujua hizo vitu.
Okay. Communication.
It's very important and it takes time but ni muhimu.
Okay. What do you stand for? Umetaja kitu hapo kwamba kama DJ pia lazima ujue, ama msanii ama nani, lazima mtu akikuangalia ama ukijizungumzia ama resume yake lazima ikuelezee what you stand for.
Yeah.
What do you as a DJ stand for?
As a DJ, I stand for uniting people with music.
Uniting people with music.
With music.
Music.
Yeah.
Amazing.
Kwa sababu na understand we have different cultures, different countries, wanaongea na different nini.
Yes.
But the number one thing naonanga ina unite watu as besides chakula na language ni mziki.
Ni muziki. Kweli.
Utakuwa unasikia mziki ingine umetoka India, uelewe unasema nini, but inakushika, ina sound inakushika vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Utakuwa hapo na mtu mwingine hapo mwingine unasema, "Ah, mimi najua hii mziki," mna dance pamoja, mnaelewana.
Yes. Yes.
Hamna culture the same, hamna nini.
Okay.
Yes.
But yeah, for me ni muhimu.
Ni muhimu sana. So, who is your favorite DJ? When you're not watching your own,
Yeah.
Yes.
there's that DJ ambaye pia unajikuta kwamba unakaa na unasikiliza mix zake. Who's that?
So, ninasema mtu kama DJ Puffy, akina ama South African DJs, akina Maphorisa, Kabza, wa Kenya, of course ama OG akina Adrian na Pinye, akina Joe Mfalme, Kalonje, and naweza piga shout out nini DJ Mr.
Okay. Aha. Aha.
C, when he's a young DJ pia, naona anafanya kazi, yeah, amazing sana.
Aha. Amazing. We kama DJ ambao uko based Marekani, kitu gani ambacho unaweza sema wasanii wetu wa Kenya wanafaa kuwakia ndio mziki wetu uweze kupenya zaidi?
Yes. I think sahi Wakenya wako, the artists, wasanii wako, they're more aggressive saizi. Napenda like hizo mziki wanatoa. So far wameimprove, wanatoa mziki like every other day unasikiza. So kuna more content.
Yeah.
Sasa ni ile kupolish tu kidogo ikuwe more of a marketable. Ukiona example kama ya Watanzania, wako na mziki zao lakini pia wana tap into, wanacheza mapiano kidogo ya lugha yao, wanacheza Afrobeat zao.
Ah. Ah. Aha.
So me as a DJ nikijipata nacheza mapiano, naingisha ngoma ya Diamond, naingisha ngoma ya nini.
Oh.
Na inakuwa rahisi ku export hiyo muziki zao kwa
Ah, inakuwa rahisi. Oh.
Yes.
Ah.
sababu kuna hiyo.
Kwa hivyo wajaribu pia kwenda kimataifa zaidi, wasio wagumu katika kuweza kuchukua sound nzuri wa infuse na yetu ili kuweza kusogea.
Yeah. Yes.
I think that's what you're trying to say.
Yes. Wanaweza kuwa na hiyo urban tone ni sawa, but pia kuna space ya waweke ka muziki ya mapiano kidogo hivi ama afrobeat kidogo, ile tunaweza pia as a DJ tunaingisha muziki hivi.
Okay.
Yes, hata wakichukua mapiano, piga moja commercial kwa sababu ya biashara.
Commercial tu, yeah.
Aha.
Like that's why Diamond anakupigia mapiano, anakupigia lakini anarudi tena nyumbani.
Anarudi bongo hizo.
Ah.
Anarudi back home, unaona?
Asisahau asili, your identity.